Ndugu zangu katika iman, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Abdullah bin Umar inda Ibn Majah aliwaambia masahaba, na tunajua masahaba vile walivyokuwa ni jil mathil ambayo tumathilu aljil au ar-ra'il al-awwal alladhi la mathila lah. Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia muhajirina, ya ma'shara al-muhajirin, enyi kongamano la muhajirin, khamsun idha ibtulitum bihin, mambo matano mtakapoonjwa mkapewa mtihani kwa haya mambo matano, wa a'udhu billahi an tudrikuhunna, na namuomba Allah subhanahu wa ta'ala musije mkayadiriki haya mambo matano. Ni mambo mazito, ibtila min Allah subhanahu wa ta'ala. Ni mambo gani hayo? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, lam tadhhar alfahishatu fi qaumin hatta a'lanu biha, hakutodhihiri fahisha, uchafu. Shurahu alhadithi wanasema ni zina, walliwat, uliwati na uzinifu na kila machafu. Lam tadhhar alfahishatu fi qaumin hatta a'lanu biha, hautodhihiri uchafu wa zina na kila aina ya machafu katika jamii mpaka wakadhihirisha wazi wazi. Tunaona leo uchafu vile umeenea kwenye mitandao, katika jamii zetu, waliokuwa Waislamu ambao si Waislamu. Sisi tunazungumzia Waislamu, hatuzungumzi wasiokuwa Waislamu. Wale hawana sharia wala hawajali. Tunazungumzia sisi ambao tumekhatibiwa na hizi athar, hizi nusus za Qur'ani na Sunna. Tunaambiwa sisi panapodhihiri uchafu wa zina mpaka watu wakawa wanadhihirisha na kutangaza na kuadvertise, hatta a'lanu biha, mpaka wakadhihirisha, illa fasha fihim at-ta'un wal awja' allati lam takun fi aslafihim alladhina madaw, illa Allah subhanahu wa ta'ala tawaletea ta'un. Ta'un haimaanishi ta'uni yenyewe. Ta'un ni kila ugonjwa mbaya unaitwa ta'un. Kullu waba'in mu'din fattak allati tahlik an-nas, ambao unawaangamiza watu unaitwa ta'un. Ukiwemo ta'uni wenyewe, ikiwemo maradhi haya tunayoyajua na maradhi mengine. Allah subhanahu wa ta'ala anawaletea ta'un na maradhi ambayo kwamba hayakupatikana katika umma uliotangulia. Hatukuwahi kusikia sisi maradhi yaliyozuka leo. Kulikuwa hakuna sukari, hakuna pressure, lakini leo ndiyo maradhi ambayo watu wanamaliza umri wao, pesa zao maspitalini, na fi akhir al-mataf wanakwenda kufa. Hakuna tena, yani imekuwa ni ugonjwa hauna dawa. Watu wamekuwa wanaogopa sukari kama kuogopa ugonjwa wa saratani, wal iyadhu billah. Kwa hivyo hii ndio natija ndugu zangu katika imani. Sasa tujiulize, katika sisi jamii zetu hakuna uzinifu, hakuna waislamu wanaofanya mambo kama haya, wayurawijuna na kuyabarikisha? Bila shaka yako. Sasa ni nini watakiwa wanafanya? An yatubu ila Allah subhanahu wa ta'ala, turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na mtu akiwa anajua tabia hii basi aache, kwa sababu anadhuru jamii, kwa sababu kuna wengine hawana habari na hayo machafu, lakini kwa sababu yao wanaangamizwa. Bima fa'ala as-sufaha'u minna, kwa yale wanaoyafanya wale masafihi katika jamii yetu. Kadhalika asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, walam yanqusu al-mikyala wal-mizan illa ukhidhu bis-sinina wa shiddati al-maunati wa jawri as-sultan. Na watu hawapunguzi mikial, kipimo, wale wanaouza biashara, ukafanya khiana katika mizan, tatfif. Wailul lilmutaffifin alladhina idha iktalu ala an-nasi yastawfun wa idha kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Ala yadhunnu ulaik annahum mab'uthuna liyawmin 'azim yawma yaqumu an-nasu lirabbil alamin. Udanganyifu katika kupima, watu hawatofanya khiana katika vipimo na mizan, katika kupima kwao, illa isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala anawaletea ukhidhu bisinin, anawaletea chaka, ukame wa mvua, baraka ya makulima. Na mvua zikija basi si mvua za kutengeneza, Ni mvua za kuharibu kama tunavyoona leo. Mvua nyingi, watu wanatarajia mvua ya kulima, imekuwa ni mvua ya gharqa. Ma sababu dhalik? Bisababi dhunubina ya ibadallah. Kadhalik Allah subhanahu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema wa shiddati almaunati wa jawri sultan, maisha yatakuwa magumu na Allah atawasaliti, awaletee viongozi madhalim, awanyanyase, awatie adabu kwa sababu mmekhalifu Allah subhanahu wa ta'ala amri zake. Walam yamna'u zakata amwalihim. Jambo la tatu, watu hawatoacha kutoa zaka za mali zao. Na hapa ndilo tatizo kubwa sana. Hapa watu wanatumia ujanja na khiana ya hali ya juu kumfanyia Allah subhanahu wa ta'ala. Anayetoa zaka basi atatoa zaka vile anavyotaka yeye, sivyo anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Huyo ndiye yule anayetoa. Kam minan nasi man la yu'ti zakat aslan, hata kutoa hawataki, kwa sababu ash-shaytanu ya'iduhum al-faqr. Shaytani anamwambia ukitoa wewe utakuwa maskini, utakuwa fakiri wewe, kwa hivyo zuia. Basi watu hawatozuia zaka za mali zao, illa muni'u al-qatra min as-samaa, Allah atawazuilia mvua kutoka mbinguni. Qala alayhi salatu wassalam, walaula al-bahaim lam yumtaru, law si hawa wanyama hamungeliipata hii mvua. Allah subhanahu wa ta'ala kuwahurumia wanyama, na sisi tumeipata rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Al-ajma, wasiojua kusema, ambao hawana akili, wao ndio ikawa ni sababu na sisi kunusurika tukapata mvua. Walam yanqudhu ahda Allahi wa rasulihi, na watu hawatoacha kuvunja ahdi ya Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Sisi tumechukua ahdi kwa Allah jalla wa ala tulipokuwa kwenye mgongo wa Nabii Adam alayhi salam. Wa idh akhadha rabbuka min bani Adam min dhuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala. Tuna ahdi tumeichukua na Allah subhanahu wa ta'ala, ahdi ya kumwabudu na kumtakasia yeye ibada Allah jalla wa ala, na kutekeleza maamrisho yake kama anavyotaka yeye, na kufuata mwenendo wa mtume alayhi salatu wassalam. Inna aradna al-amanata ala as-samawati wal-ardi wal-jibal faabayna an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan. Kuna ahdi sisi tumechukua, wala tanqudhu al-aymana ba'da tawkidiha, hamufai kuvunja ahdi baada ya kuwa tumechukua mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hakuna watu watakaovunja ahdi ya Allah na mtume wake, illa sallatallahu alaihim aduwwan min ghairihim fa akhadhu ba'dha ma fi aydihim. Allah atawasaliti adui ambaye hana huruma na nyinyi, hawahurumii, wana hana masikitiko na nyinyi, wakaja wakawapokonya kile kilichokuwa ni chenu kikaenda kwenye mikono ambao si chao. Tunaona leo watu wananyang'anywa miji yao, ilikuwa si yao, lakini imechukuliwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu yetu sisi, ndugu zangu katika imani. Madhara tunayoyafanya hapa hayakomeki hapa, mpaka ule Muislamu aliyoko pembe ya mwisho ya ardhi huwa Muslim, kadhalika athari inamfikia yeye. Leo watu wananyang'anywa mali zao kwa sababu ya madhambi. Qala alayhi salatu wassalam, wama lam yahkum a'immatuhum bikitabillah. Jambo la tano, viongozi ambao hawatohukumu sharia ya Allah subhanahu wa ta'ala, kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, wayatakhayaru mimma anzala Allah, wakachagua kile wanachokitaka wao, hiki na kitaka, nu'minu bi ba'dhin wa nakfuru bi ba'd. Watakapofanya hivyo, illa ja'ala Allahu ba'sahum bainahum, Allah atatia ba's, chuki na baghdha baina yao, kati yao wakawa wanagombana wao kwa wao. Haya tunayaona ndugu zangu katika imani, tunayaona ndugu zangu katika imani. Anasema Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala fi ad-da'i wad-dawa, wa min athari adh-dhunubi wal-ma'asi annaha tuhdithu fil ardi anwa'an min al-fasad. Ni katika athari ya madhambi na maasi ni kwamba yanaleta ufisadi na uharibifu katika ardhi, wa fil miyah, na katika maji, wal hawa, na hewa, wazuru', na mimea, wathimari wal masakin. Zote hizo zinaathirika kwa maasi, mpaka maji yanaathirika, na haya yanaonekana kwa wale wenye kupeleleza. Hapa mji wa Mombasa ilikuwa ni maji, popote unapofukua maji utasema ni maji ya mineral water, maji yalikuwa mazuri sana. Wa hakadha fi shatta albuldan, sehemu za Lamu, kwa wale wanaoishi Lamu wanajua vizuri sana.
Kule ulikuwa ukifukua maji mkono mmoja tu, huna haja kufukua kisima kirefu. Mkono mmoja ukifukua ukipata maji, maji adhban zulalan salsabilan. Lakini undhur lan, tembea kwenye miji uangalie. Visima vimegeuka vimekuwa maji chumvi. Kwengine kumekosekana maji kabisa, na zamani kulikuwa ni watu wakaenda kuchota maji hapo. Athari ya maasi. Alhawa, hewa inabadilika, kadhalika fasadun fi zuru'i wathimari walmasakin. Ukitaka kujua athari ya maasi kwamba zinaathiri vitu hivi, anasema Ibn al-Qayyim rahimahullah, fatahilla biha min al-khasfi waz-zalazili wa mahqi al-baraka. Sababu athari inayopatikana, Allah analeta zalazi, mitetemeko, khasf, kudidimizwa watu, na Allah anaondosha baraka. Anasema faqad marra an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bidiyari Thamud. Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja alikuwa amefuatana na masahaba zake, wakapita kwenye sehemu walioangamizwa Thamud, qaumu Saleh. Walipofika pale wakataka kuchota maji kunywa. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia la tadkhuluha, musiingie kwenye miji hiyo, illa wa antum bakuna, illa hali ya kuwa nyinyi munalia. Fa in lam tabku fatabaku, na mkihamuli basi jifanyeni, jilazimisheni mulie. Ni ardhi zilizoangamizwa watu, musiingie kwenye ardhi hizo, zina ukorofi. Athari ya maasi ndugu zangu katika iman, mpaka Mtume akawakataza masahaba wasinywe maji ya kwenye ardhi ile. Anasema Ibn al-Qayyim rahimahullah, famana'ahum min dukhuliha wa min shurbi miyahihim wal istiqa'i min abarihim, akawakataa wasichote maji kwenye visima vyao, ila kile kisima ambacho kilikuwa ni cha ngamia wa Saleh, kisima ambacho alikuwa akinywa ngamia wa Saleh, yale maji ndio waliambiwa waruhusiwe kunywa, lakini vile visima vingine wakakatazwa kunywa. Kwa nini? Anasema litaathiri shumil ma'siyati fil ma, kwa sababu ukorofi wa maasiya inaathiri mpaka yale maji. Tasawwar akhi almuslim, mpaka maji yanapata athari ya maasi walioyafanya qaumu Thamud. Ayuha almu'minuna ibadallah, ndugu zangu katika iman, madhambi si kitu kizuri katika maisha ya mwanadamu, la fi dunya wala fi akhirah. Na tushataja maneno ya Ibn al-Qayyim nyuma kwamba athari yoyote salbia, matatizo yoyote fi dunya wal akhirah, basi sababu yake ni madhambi. Qultu ma sami'tum wa astaghfirullah.